Tuende Tongaren. Maafisa wa DCI kule Tongaren, eneo bunge la Tongaren, wameanzisha uchunguzi Ijumaa hii baada ya mwili wa mwanamume kupatikana ndani ya josho la ng'ombe eneo la Luuya, huku mwili huo ukikosa baadhi ya viungo vya mwili kama macho na hata mikono. Ni taarifa yake Agri Otindo.
Ni kisa ambacho kimewasikitisha mno wakazi eneo hili, sasa wakilalamikia ongezeko la visa vya uhalifu na mauaji. Tukio hili likitokea siku moja tu baada ya naibu msaidizi wa kamishna divisheni ya Naitiri kuandaa kikao na wananchi kuhusu swala la usalama.
Tumefika Luuya, tumeona mambo ya ajabu kabisa, yale ambayo imetusutusha kabisa katika imani, kwamba kuona mtu ametumbukizwa ndani ya deep na amefungwa jiwe kubwa na kamba barbed wire, amesamishwa ndani ya deep. Na kitu cha kustajabisha, polisi wameingia mahali pale, wameendelea kufanya uchunguzi, hawajapata chanzo cha mambo hayo. Kwa sababu ya nini? Uso huyo mtu hajulikani anatoka wapi, na ni kama walimumalizia mahali, kwa hivyo wakakuja wakatumbukiza mahali pale.
Tulimkuta amekufa, uso haionekani, miguu hakuna, mikono wamekata, uso haijulikani anatoka wapi.
Wakazi hao wamevitaka vitengo vya usalama kubuni mikakati mwafaka ya kukomesha visa hivyo, huku maafisa wa upelelezi wakitoa wito kwa wakazi kutoa taarifa kuhusu kisa hicho.
It is you people who will help the police fight crime such as this one. Leo ni huyu, kesho ni wewe. Si ni hivyo? Mtatuletea information?
Yes.
Na tutasaidiana. Huyu ni ndugu yenu, huyu ni jamii yenu, hamjui. Wakati atatambulika ndio utajua kumbe nilikuwa pale. Tulikuwa pale kwa mfupi, mtu alikuwa amenyongwa na kumbe ndugu yake alikuwa hapo tu. Sisi tunang'ang'ana, tunasema tusaidie, hakuna mtu. Baadaye yeye anasema sikukaribia. Kwa hivyo wenye mko huko huko huko, huyu anaweza kuwa ndugu yako, ni vile haukaribii.
Hata hivyo, mwili huo ulichukuliwa na maafisa wa polisi wa kituo cha Mkuyuni na kupelekwa kuhifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya kaunti ya Webuye baada ya wananchi kukosa kutambua marehemu. Nikiwa Luuya, wadi ya Milima na bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, Otindo Agri, West TV.